Sana Mr. Speaker na wabunge. Mimi slogan ni moja, huyu mtu lazima aende, na huyu mtu anaenda ni Ruto mwenyewe, na yeye ni one term, hakuna kitu kingine. Nataka kumwambia watu PO Box ni Sugoi na anatoka sasa Sugoi, hiyo ndiyo PO Box.
Ana jukwao
Nataka kumwambia Wakenya wenzangu hivi, unaona hii sekta ya bodaboda, ndugu yangu, hata mimi najua siko hapo, lakini hii kitu imesaidia watu wengi sana, imesaidia watu wengi sana. For example, kwa hii bunge kuna wale wanakula tu juu ya hiyo nduthi. Bila hiyo nduthi, ndugu yangu hawezi lipa school fee, hawezi hata lisha hata bibi yake, hawezi hata vaa nguo.
kama Okanga.
Ye mwenyewe Ruto anapata tax kubwa sana kwa watu wa bodaboda.
Ng'ani wuo marach yawa.
Na ukiangalia kama Ruto analeta nduthi, sasa hii ameleta nduthi inatumia beti, ukweli ama si kweli? Na yeye mwenyewe bado anataka atoe hii mambo ya bodaboda watoke huko. Na yeye mwenyewe ndiye ameleta nduthi, na ameleta hii nduthi akamwambia watu bei ya nduthi itakuwa chini, na akichukua watu mpaka akapeleka mpaka kwa State House, akamwambia watu mchana bei ya nduthi itakuwa nini chini. After one month anasema watolewe CBD. Kwani CBD ni ya watu ma MPs peke yake? Bwana, hao watu waende, kama kuna hao watu wanafaa waende kabisa ni hao ma MPs. Because mtu amepewa mpaka bunduki analinda nini? Nani anataka kuua MPs hapa? Kuna mtu anataka kuua, for example, nani anataka kuua Babu Owino hapa? Tunatamani hata kuje hapa asimame na sisi, alale na sisi, so that naweza kumwambia tunataka hii na hii na hii na hii. Lakini unapata kama mtu wa nduthi, huyu mtu wa chini, mtu hana ka kitu, analala kwa nyumba ya single room, analala kwa nyumba ya bati, bado unamwambia hutaki kumuona CBD. Na mimi wewe mwenyewe unajua hapo CBD inapatanga watu. Kwani aende country bus? Yeye pia anabeba watu kupeleka Nyanza. Kusa aende Muthurwa. Yeye pia anauza samaki huko. Aende Gikomba, anauza nguo. Sasa ataenda wapi? Kweli kweli ukisichukua sasa watu wa bodaboda, uweke country bus itakuwa aje? Country bus itakuwa aje? Hiyo ndio watu kitu wafanye. Watengenezea watu place poa so that wakishatengenezea place poa ndiye wapeleke watu. Hiyo ndio the reason why hata hawkers tuko na shida na mambo ya hawkers hapa Nairobi.
Mano yuor songa songa.
Nairobi imekuwa disorganized. Hii capital city iwezi kuwa hata capital city, ndugu yangu, ikiangalia arrangement ya hii city, so long as najua tuko population iko juu na masaa population iko juu, tax pia lazima ikuwe wanasanya pesa sana. Nikimalizia na hii mambo ya Ruto, lazima nimguse na lazima jue Songa Songa ameongea juu yake hapa hapa kwa hii bunge. Bwana ndu Ruto ni one term. Sababu gani nasema hivi? Kama round moja ndio hawezi maliza, round moja tu hivi, hata dem kama round moja huwezi maliza, utaomba round ya pili.
One time.
Hiyo ni one round moja umesweat kweli kweli.
Nzuri sana.
Kidogo kidogo semeje. Nataka kumwambia kama round moja, ndugu yangu, round moja ndio umesweat kweli kweli, umeshindwa, utaomba round ya pili. Kama round ya kwanza nimeshinda Ruto, round ya pili anafanya nini? Aende nyumbani, aende ombe round ya pili huko nyumbani, na anaenda.
Hata tumtambui wala tujue alitokanga wapi.
Sababu gani? Mr. Speaker, watu wako wengi, hebu unaweza chagua tu nakuja. Nataka kumwambia watu hivi, ndugu yangu, sisi ndiye majority hapa.
Mwambie. Iwuo.
Unaona vile tuko hapa, hakuna mtu ako na 50 years hapa, ama kuna mtu ako na 50 years hapa? Hakuna.
Raila
Hata kama wako hapo ndani mjukuu by now, lakini wachache wawezi fika hata tatu hapa.
hata mbili.
Lakini najua majority hapa hapa, hata kama kuna mtu mtoto yake ako secondary, ako college, ni ngumu pia. Unaona, najua vile tuko hapa, majority walisoma masaa ya Kibaki. Hata kama hukusoma masaa ya Kibaki, lakini Kibaki aliingia kama bado uko primary, ulikuwa unatoka. Lakini majority walisoma masaa ya Kibaki. It means wale watu walisoma masaa ya Kibaki ndio wanaumia kwa serikali ya Ruto kuliko kila mtu, because sisi ndio bado tunalipa school fee. Mama yake anakuangalia nyumbani, baba yake alikufa, mama umebaki naye. Mama anasema wewe ndiye bwana yake, wewe ndiye mkubwa kwenu, na wewe ndiye msisi wako anasoma. Bibi yako pia hana kazi, amesoma hana kazi. Wewe mwenyewe unaumia kwa muhindi, nguo ni moja, ni kama ng'ombe ya mbuzi.
Nini? Ni kama hii ngozi ya mbuzi. I'm sorry. Nataka kumwambia watu hivi.
Kiswahili.
I'm sorry, umejua nikienda speed pia lazima sometime nikuwe na nini. So long as si Kiswahili na nimesema hivi. Nataka kumwambia watu hivi nikimalizia Mr. Speaker. Mahali imefika Wakenya wanateseka lakini wengine wawezi ona. Sababu gani nasema hivi? Ndugu yangu, ndio ujue hata hii kitu unasema ya health hii ya SHA hii SHA. Sikudanganyi, ukienda ulize Charlene Ruto, anajua mambo ya SHA jui. Enda ulize hata familia ya Ruto wajui. Ulize familia ya Raila Amolo Odinga wajui. Ulize Sakaja wajui. Sababu gani? Sakaja, Raila Amolo Odinga, Ruto akigonjeka hawezi letwa Mama Lucy. Hawezi letwa Mama Lucy. Sasa hii SHA waliletea wale takataka kama sisi. Na wewe bado umeletewa takataka sumu, bado una support nafanya kazi. Mwambieni Ruto kama hii kitu nafanya kazi. Yeye pia aende atibiwe yule hiyo kitu.
Hata pia avae gwanda.
Yeye pia aende atibiwe Mama Lucy. Ndio ujue watu hakuna kitu.
Na avae gwanda.
Mr. Speaker, ndio ujue watu wamechoka na sisi kidogo kidogo.
Gwanda.
Hapa katikati yenu nani anasenda Karen Hospital? Hakuna. Wewe ukigonjeka unaenda Mama Lucy, unapanga line, hakuna hata Panadol hapo. Ruto kidogo tu hivi kama bibi kuzaa, wewe bibi yako unapeleka Mama Lucy. Huyu Susan Kihika, gavana Nakuru, alienda kuzaa tu hivi. Hiyo si kugonjeka kuzaa, alizaa US. Alikuwa anajua hii kitu ifanye nini? Ifanye kazi.
Ifanye rai.
Kama watu wanatupenda, Susan Kihika angesema Mama Lucy.
Bwana Spika.
Angesema Nakuru. Alafu bado unakuja hapa wengine wanasema
Sema yote ilicho moyoni mwako. Hapo sawa, ongea yote.
aye.
Mama Taifa.
Ero.